Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Basi tunaendelea na hili somo linalosema lijue kusudi la Mungu na kulitumikia. Na tuko kwenye kipengele cha maono. Nimeeleza sana kwa habari ya kipawa, tutaingia kwenye habari ya maono. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunapozungumza kwa habari ya maono, kwa habari ya kipawa, kwa wale ambao hawakuwepo, maandiko yanasema kipawa ni zawadi, lakini pia kipawa ni uwezo binafsi ambao Mungu anauweka ndani ya kila mmoja. Na sababu ya Mungu kuweka ni kwamba anataka kipawa hicho kije kitumike katika mapenzi yake Mungu, kitumike katika kusudi la Bwana. Kwa hiyo tumejifunza kwa kirefu kwa habari ya kipawa. Ni kualike utembelee YouTube channel yetu. Mtumishi wa Mungu katibu amekuwa akichukua baadhi ya masomo na kuyarusha kule, kwa hiyo utaweza kupata zaidi. Hatuwezi tukarudi nyuma, tutakuwa tunashindwa kupiga hatua. Lakini siku ya leo tutaenda kujifunza kwa habari ya maono. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maono tulijifunza kidogo wiki iliyopita ya kwamba yanapatikana kwa njia tofauti. Ziko kanuni za kibinadamu ambazo zinaweza zikakusaidia kupata maono, lakini tukasema kanuni hizi za kibinadamu zinaweza zikakusaidia kwa kitambo tu, lakini baada ya hapo zisifae kitu, kwamba maono ni lazima yapitishwe kwenye moto. Sasa inapofika wakati wa kupitishwa kwenye moto, kama wazo lile lilikuwa ni la kibinadamu litateketea, lakini kama lilikuwa liko katika mapenzi ya Mungu litaweza kudumu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo tukajifunza kwa habari ya namna ya kuweza kupata maono, tukaona unaweza ukapata kutoka kwa wanadamu na unaweza ukapata kutoka kwa Mungu mwenyewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Na mimi nimesimama mbele yako ni shuhuda wa kupata kutoka kwa Mungu mwenyewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kama kuna story za kwamba unaweza ukapataje maono, basi mimi ninafahamu ya kwamba ukimwomba Mungu ana uwezo wa kukupa picha kubwa ya maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Na akikupa picha kubwa ya maisha yako, utajikuta una enjoy. Hata kama wanakuona unapita kwenye moto, lakini wewe utakuwa kama wakina Shadrach na Meshach, katikati ya tanuru la moto unapiga miruzi huko na Bwana Yesu. Kwa hata siku ya siku watakushangaa ya kwamba huyu mtu mbona kama hateketei. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu kitu ulichonacho kimetoka kwa Mungu mwenyewe, na kilipopitishwa kwenye moto kikadumu katika ule moto, wala hakikuteketea. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo Mungu anao uwezo wa kuachilia maono ndani ya moyo wa mwanadamu. Na leo tutaenda kuangalia anawezaje akaachilia hayo maono ndani yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Anawezaje kuachilia maono hayo ndani yako? Na nikisema kwa ufupi, Mungu anaweza akaleta wazo ndani ya moyo wako. Bwana Yesu atusaidie sana. Analileta kama wazo ndani ya moyo wako. Alafu akilileta lile kama wazo ndani ya moyo wako, anaanza kulipitisha mbele zako mara kwa mara, ili uweze kuconcentrate kwenye hicho kitu anachokupitisha kwake. Tukaangalia kwa habari ya Musa wakati anachunga zile kondoo za mkwe wake. Maandiko yanasema Musa alipoenda kuchunga zile kondoo na wale mifugo, alipofika katika lile eneo katika mlima wa Bwana, maandiko yanatuonyesha ya kwamba Musa aliangalia kile kichaka, alipokiangalia akaona kinawaka moto lakini hakiteketei. Sasa tukasema mtu hawezi akasema kichaka kinawaka moto lakini hakiteketei kama hakukuwa na time interval ya kuangalia kile kitu anachokiona mbele yake. Ni lazima aliconcentrate kwa muda fulani au akageuka. Tunaposema kuconcentrate tunasema yani kuweka umakini, kukiangalia kitu na kukizingatia. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo yamkini wakati anachunga ng'ombe au kondoo au mbuzi, alianza labda saa 4 kukiona kile kichaka. Akaendelea kuchunga kuchunga kuchunga. Baadaye mida ya saa 6 akageuka akaona bado kinawaka moto, alafu kichaka kile kile, moto hauendi mahali pengine. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa kumbuka, anasema Mungu anapotaka kuweka maono ndani yako anaweza akalileta kama wazo. Sasa anapolileta kama wazo, hatalileta mara moja, atalileta tena na tena na tena. Kusudi lake anataka kudraw your attention, anataka kuchukua fahamu zako, anataka kukamata hisia zako ziweze kuliangalia kwa makini lile jambo ambalo Mungu anakusemesha au anakuonesha.
Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo Musa akatazama, akaona saa 6 imefika bado kinawaka, akaendelea kuchunga. Alipogeuka tena saa 8 akaona kichaka kile kile kinawaka moto lakini hakiteketei. Maandiko yanasema Musa akasema, nitageuka niweze kuona maono makubwa namna hii, kwamba kichaka kinawaka moto lakini hakiteketei. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo Musa akapata maono. Inamaanisha nini? Mungu anaweza akasema na wewe mara kadhaa kwa habari ya kitu anachotaka ukifanye maishani. Sasa atakisema kwa mara ya kwanza, inaweza ikapita muda akakisema tena, akakisema tena. Inakuja kama wazo ndani yako, unashangaa, mbona mawazo haya hayaniachi? Mbona mawazo haya hayapotei ndani yangu? Sasa kwa kadri unavyoendelea kuyapata hayo mawazo, ndivyo ambavyo Mungu anakutaka uzingatie. Hebu sema kuzingatia. Kwa hiyo Musa akazingatia, akasema nitasogea ili nipate kuona maono makubwa namna hii. Bwana Yesu atusaidie sana. Maana yake basi unapaswa katika yale mambo ambayo unaona, ile ujumbe ambao Mungu anauweka ndani yako mara kwa mara. Nakumbuka nilikwambia katika kipawa kinatoka ndani yako, na hata maono yanatakiwa yatoke ndani ya kwako mwenyewe. Hawa watu wengine wa nje kazi yao wanakuja kwa ajili ya kulea kipawa na kulea maono. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo Musa akasogea ili apate kuona, na ndivyo na sisi tunatakiwa kufanya, kuchukua hatua nyingine kutoka kwenye kukiona tu ya kwamba kinawaka moto lakini hakiteketei, tuchukue hatua ya kusogea. Hebu mwambie mwenzako kusogea. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa kusogea huku nako kusema mahali hapa kuna maana nyingi unakoweza ukapambanua, lakini hatua ya kwanza kabisa ni ya kuanza kulipambanua lile jambo unaloliona, ni ya kuanza kupambanua ile picha kubwa unayoiona ndani yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Na kwa kadri utakapoendelea kuipambanua, mtumishi wa Mungu Ibrahim akaambiwa ya kwamba kwa kadri uonavyo ndivyo nitakavyokupa. As far as you can see. Kwa kadri unavyoinua macho yako kutazama, ndivyo Mungu anavyoanza kutanua sasa ile picha yako. Inamaanisha usipoinua macho yako kutazama, usipouachilia moyo wako kuyatazama hayo maono Mungu anayokuonyesha, huwezi ukapata ujumbe kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Nakumbuka maono yoyote yale ni lazima yanayotoka kwa Mungu, lazima ndani yake yaje na sauti ya Mungu. Hayawezi akawa maono yasiyo na sauti ya Mungu. Tukaona kwa habari ya mtumishi wa Mungu Musa aliposogea akaisikia sauti ikitoka kwenye yale maono, akasikia sauti ya Mungu ikimpa maelekezo, ikimwambia ni nini kinachompasa Musa kuyafanya. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo mahali ulipo, katika fani ulionayo, katika kazi ulionayo, ipo sauti ya Mungu ambayo ukisogea na kuweza kuisikiliza itakuonyesha na kukupa maelekezo ya kwamba katika majira ulionayo, katika nyakati ulionayo, unapaswa kufanya nini na unapaswa kwenda na nani. Bwana Yesu atusaidie sana. Katika maono ambayo Musa alionyeshwa, alipewa ramani yote ya kwamba unapaswa kwenda na utaenda kuonana na nani na utafanya nini, nani atakaye kusindikiza katika utumishi utakao ambao uko ndani yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Maono yanakuja kama wazo, maono yanakuja kama kwa njia ya sauti. Yanaweza ikaja sauti usiku wa manane au hata mchana. Wakati mwingine Mungu anaweza akakusemesha kwa sauti, ukasikia sauti. Sasa hii sauti unayosikia sio kama sauti ambayo wanakwaya wanaimba hapa. Unaisikia sauti lakini ni kutoka ndani ya moyo wako ikisema na wewe kwa habari ya jambo fulani. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa tunapozungumza mambo haya, kwa mtu ambaye hajaamua kuzingatia neno hili ataona kama ni story, lakini kwa yule ambaye ameamua kuzingatia ataanza kuona hivyo vitu katika maisha yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Nimekuambia mimi ni shuhuda ya kwamba Mungu ukimwomba anasema na anakujibu na anakuonesha ni nini unachotakiwa kuwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Na kwa nini tunataka kutambua habari ya haya maono? Ukisoma katika ile Mithali sura 23 mstari wa 7, maandiko yanasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Sasa kuona kunaletwa na mambo mengi.
Kwa hiyo kama shetani akitaka akufanye kama anavyotaka yeye, atakuletea picha yake anayotaka yeye, ili ukiiona ile picha uwe kama vile ulivyoona. Bwana Yesu atusaidie sana. Shetani anapotaka kuvuruga maisha ya mtu, anapeleka picha fulani mbele ya huyu mtu. Huyu mtu anakuwa anaiona mara kwa mara. Sikiliza nikwambie, kuna watu wengi sana ambao hawana mapepo, lakini wana picha ya kuwa na mapepo ndani yao. Bwana Yesu atusaidie. Unaweza ukaomba na mtu mara nyingi, unashangaa kila unapoomba pepo kama linafumuka linapanda ndani yake. Nikwambie kisaikolojia, kuna namna mtu ambavyo anaiona picha ya kuwa na pepo ndani yake. Kwa hiyo unapoanza kuomba naye, automatically zile tabia za kipepo zinaanza kujionyesha. Lakini si kwamba huyu mtu ana pepo, yamkini pepo lilikuwa limekwisha kutoka ndani yake. Sasa maandiko yanasema aonavyo mtu nafsini mwake, aliona kutoka wapi? Bwana Yesu atusaidie sana. Maana kama anaona ndani ya nafsi yake, inamaanisha kuna sehemu hiyo picha imetoka, kuna sehemu hiyo message imetoka. Bwana Yesu atusaidie sana. Hebu mmoja afungue Mithali sura ya 7 na mstari wa 3. Mithali sura ya 7 na mstari ule wa 3. Imetoka wapi picha ya maisha ambayo unaiona? Maono ulionayo yametoka sehemu gani? Bwana Yesu atusaidie sana. Mithali sura ya 7 mstari ule wa 3. Asante.
Jifunge katika vidole vyako, jiandike juu ya kibao cha moyo wako.
Asante sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Maandiko yanasema zifunge katika vidole vyako, ziandike katika kibao cha moyo wako. Sasa ukisoma pale juu utaelewa ni nini ninachotaka kuzungumza. Ukianzia pale mstari wa kwanza utaona Mungu anasema, anamwambia Musa kwa habari ya sheria. Bwana Yesu atusaidie sana. Hebu mtumishi wa Mungu anzie hapo juu kwenye mstari wa kwanza. Mithali 7 hiyo.
Imeandikwa, mwanangu, yashike maneno yangu
Nani huyo anayesema? Anayesema hivi ni Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Ni Mungu ndiye anayesema. Tuendelee.
Na kuziweka amri zangu akiba kwako. 2. Uzishike amri zangu ukaishi, na sheria yangu kama mboni ya jicho lako. 3. Zifunge katika vidole vyako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako.
Asante sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Nataka uone hiki kitu ambacho anatakiwa akiandike kwenye kibao cha moyo wake kimetoka wapi. Mungu anamwambia zishike sheria zangu, alafu anasema andika kwenye kibao cha moyo wako. Bwana Yesu atusaidie sana. Tafsiri yake ni nini basi? Unaweza ukazisikia sheria za Mungu, unaweza ukasikia maagizo ya Mungu, lakini usiandike katika kibao cha moyo wako. Na kama hautaandika kwenye kibao cha moyo wako, inamaanisha hautapata picha ya kile Mungu anachotaka kiwe katika maisha yako. Kwa hiyo ni mpaka umeandika kwenye kibao cha moyo wako. Sasa unaandika nini kwenye kibao cha maisha yako, cha moyo wako? Ni kile kitu ambacho umekiona, ni ule ujumbe ambao umeupokea. Yaani hivi ninavyoongea hivi, ninaandika kwenye kibao cha moyo wako. Bwana Yesu atusaidie sana. Ninaandika kwenye kibao cha moyo wako, ninapeleka ujumbe kwenye moyo wako. Chochote unachokisikia ni moyo wako ni sawa na ubao. Chochote unachokisikia kinaenda kuandikwa kwenye ubao wa moyo wako. Sasa ukisoma kwa habari ya Yuda, ukienda kuangalia kule kwenye Mathayo utaona maandiko yanasema ya kwamba maneno yale, mambo yale yameandikwa kwenye vibao vya mioyo ya watu, tena kwa kalamu ya chuma. Tunapotaka kuishi katika kusudi la Mungu, tunakutana na changamoto mbalimbali. Tunakutana na maono ambayo yameandikwa ndani ya vibao vya mioyo ya watu kwa kalamu za chuma. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa kimeandikwa na nani? Shetani ameandika mfumo wa maisha, ametengeneza maono katika mioyo ya watu ambayo yatapeleka wakalitumikia kusudi la shetani katika maisha yao. Sasa ameliandika kwa kalamu ya chuma ambayo kufutika kwake si rahisi. Maandiko yanapozungumza kwa habari ya kwamba yameandikwa kwa kalamu ya chuma, inamaanisha hayo maneno au huo ujumbe uliopandwa ndani ya watu ni ngumu sana kuweza kufutika. Kunahitaji neema ya Mungu kuweza kufuta hiyo message ambayo imeandikwa ndani ya maisha ya mtu.
Sasa message inaandikwa kwa kuona, kwa kusikia. Nimesema maono yanakuja kwa kusikia. Unaposikia namna hii, moyo wako unaanza kuandikwa, na unapoandikwa ndipo unapoanza kupata picha ya kimungu ndani yako. Na ndio maana maandiko yanasema usiketi barazani pa wenye mizaa. Anaposema usiketi barazani pa wenye mizaa, sio kwamba unapokaa pale unapata dhambi, hapana. Unapokaa katika baraza la wenye mizaa, maana yake wanaandika picha nyingine ya mizaa katika maisha yako. Mwisho wa siku utamkuta mtu maisha yake yamejawa na vituko. Ni mtu ambaye wanamuona kama comedian, wanamuona wanamfurahia katika baraza la wenye mizaa. Mtu wa namna hii hawezi kutimiza kusudi la Mungu kwenye maisha yake. Kwa maandiko yanaposema usiketi barazani pa wenye mizaa, inakuhatarisha na namna ambavyo picha inaweza ikaandikwa ndani ya moyo wako. Ukimsikia mtoto mdogo anatukana matusi, aidha ameyasikia kwa wazazi wake au kwa marafiki zake, hakuzaliwa na matusi ndani yake. Kwa hiyo nikiona mwanangu anaanza kutukana, lazima nianze kuchunguza, huwa anakaa na nani huyu mtoto? Nitaanza kufuatilia marafiki zake. Huwa tunafuatilia marafiki wa kwanza. Utakuta anakuja nyumbani anakuambia, baba nataka, majuzi hapa akawa amekuja na staili mpya, anasema nataka kunyoa. Sasa mimi waga spendi yale manywele kwa mtoto, naona kama yanamchosha. Nikafurahi sana, nikasema safi sana, mpelekeni akanyoa. Wakaniambia unajua anachotaka kunyoa? Nikamwambia nataka anyoe, anasema nataka anyoe kiduku. Bwana Yesu atusaidie sana. Babake sinyoi kiduku, mamake hanyoi kiduku. Amepata wapi picha ya kiduku katika moyo wake? Watu anaokaa nao. Ameketi katika baraza la wenye mizaa, akaiona picha ya kiduku ndani yake na ikaanza kukua, akaiona ilivyo nzuri. Alikuwa anazipenda nywele zake, ule uzuri wa nywele zake akaona haufai tena, akasema sitaki kusuka, nataka kunyoa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa ni message inaandikwa. Inaandikwa na nani? Inaandikwa na watu unaokaa nao, inaandikwa na mambo unayoyaona. Shetani akitaka kuharibu mfumo wa maisha ya mtu, anatengeneza namna ya kuweka picha kwenye kibao cha moyo wake. Bwana Yesu atusaidie sana. Na Mungu vile vile akitaka kumpeleka mtu katika kusudi lake, anatengeneza picha ndani ya moyo wake. Namna gani Mungu anakutengenezea picha? Anakuleta kwenye mafundisho ya namna hii ili upate kufutwa yale maandiko yaliyoandikwa kwa kalamu ya chuma, tupate kuyafuta. Alafu tuandike andiko jipya ndani ya moyo wako. Tunaandika habari ya kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Tunaandika habari ya maono ya kimungu katika maisha yako. Kwa hiyo kama unaingia ofisini kwenda kufanya kazi, unafanya ukiwa na picha iliyotoka kwa Mungu mwenyewe. Unafanya ikiwa na picha iliyotoka madhabahuni pa Bwana. Bwana Yesu atusaidie sana. Wakati watu wanakuambia ofisini kwamba ni lazima utumie uchawi ili uweze kupanda cheo, ukija mahali hapa tunakuambia ukitaka kupanda cheo tumia kipawa chako, tumia uwezo binafsi ulio nao, weka bidii kwenye iko kitu, anza kumshirikisha Mungu kwenye maono anayokupa, automatically utapanda ngazi katika hilo eneo. Kwa hiyo mtu wa namna hii akiingia ofisini, kwa sababu hakukati barazani pa wenye mizaa, atajua kabisa kwamba nikitaka kupanda cheo natakiwa kufanya bidii kwenye kipawa nilicho nacho, natakiwa kufanya kazi kwa maono. Sikiliza, kuna mtu unamtuma nenda sehemu fulani kaniletee ripoti ya, kwa mfano unamwambia hebu nenda shuleni kaniangalizie wale wanafunzi uwezo wao wa kufaulu au uwezo wao wa kuelewa vitu darasani. Sasa mtu huyu akija darasani atatumia zile kanuni alizopewa. Mtu asiye na maono atatumia uwezo ule wa kawaida, ile hali ya kawaida aliyopewa, muongozo aliopewa. Atauliza kwamba 2 mara 2, utamwambia 4, mwingine atasema 7, mwingine ngapi? Yeye kule kwenye ile checklist yake anatiki kwamba wangapi wanaelewa, wangapi hawaelewi. Akirudi atarudi na ripoti. Niliwauliza watu 10, 2 mara 2, wakanijibu. Kati yao 10, watu 8 wakaniambia 2 mara 2 ni 9, watu wawili wakaniambia 2 mara 2 ni 4. Kwa hiyo nimeona kwamba uwezo wao kufaulu sio mzuri. Yaani uwezo wao wa kuelewa vitu sio mzuri. Kaleta ripoti, sawa, alitumwa, akaleta hiyo ripoti, kaleta hiyo ripoti. So what? Umeleta hiyo ripoti halafu? Lakini sikiliza, mtu mwenye maono, nimemtuma kwenda kuangalia uwezo wa watu kuweza, watoto kuweza kuelewa. Akifika mahali pale, huyu mtu anachoangalia, ataanza kuangalia watoto wanakaa kwenye mazingira gani. Atasema hawa watoto wanakaa chini, Hawana viti vya kukaa. Lakini cha pili ataangalia hali zao tu, mavazi waliovaa, ataona hawa inaonekana maisha yao ni magumu sana. Ataangalia afya zao, ataona okay, kunaonekana kuna udumavu wa kimwili. Kwa hiyo kama kuna udumavu wa kimwili, hata akili pia automatically itakuwa na udumavu fulani. Ataangalia kitu kingine, ataangalia okay, darasa moja wako watoto wangapi? Darasa moja lina watoto 200, mwalimu ni mmoja. Kwa hiyo akirudi huyu mtoto, akirudi huyu mtu sasa ana maono ndani ya kile kazi anayoifanya. Akirudi kuleta ripoti ataniambia uwezo wa wale watoto kwa kweli uko chini sana. Niliupima nikapata 80% uwezo wao ni mdogo, 20% uwezo wao ndo angalau unaridhisha. Lakini nilichokigundua ni kwamba hawa watoto mazingira wanayosomea ni magumu. Ataainisha yale mazingira, anasema ukitaka waweze kufaulu, boresha haya mazingira yao. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa kwa nini nimekuambia namna hiyo? Haya mambo ndiyo yatakaoonyesha utofauti wa kwako na mtu mwingine katika kitu chochote ulicho nacho. Hata unapojibu maswali katika mitihani yako darasani, unatakiwa uwe na added advantage, unaongeza virutubisho vya kwako mwenyewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa sifahamu masomo ya wengine, lakini nikizungumza kwenye masomo ya kwetu sisi. Kwa mfano wakati nasoma habari ya computer engineering, unakuta mwalimu anauliza kwa habari ya labda tu sifa ya waya fulani. Tueleze sifa ya coaxial cable. Au tuambie unajua nini kuhusiana na waya fulani. Mtu atasema huo ni waya ambao uko very delicate. Alafu kamaliza hapo hapo. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini anakuja mtu mwingine ataanza kuchanganua umetengenezwa na matirio gani? Yale matirio yake sifa zake ni zipi? Yana faida gani yanayofanya huo waya uweze kuwa bora kuliko matirio ya vitu vingine? Ataainisha na nyaya zingine ambazo anazifahamu. Mwisho wa siku ukiconclude pale, kwa nini mwalimu asikupe 100 ya 100? Bwana Yesu atusaidie sana. Utasema nimefeli, wewe mwalimu kanionea. Hapana, kitu ulichokijaza hakina mashiko. Mtu mwenye maono, tunapozungumza kwa habari ya maono, tunazungumza kwa habari ya picha kubwa ambayo Mungu anaiachilia ndani yako. Sasa nimetumia hii mifano iliyo midogo ili iweze kukufungua kwamba sioni tu kichaka hivi hivi kinawaka moto lakini hakiteketei. Napaswa kusogea hatua nyingine zaidi. Ni kwa nini kinawaka moto lakini hakiteketei? Unaposikia ujumbe ndani ya moyo wako unarudi mara kwa mara. Nenda katika magoti yako, mwambie Mungu, huu ujumbe unaokuja kwangu una maana gani? Utapata kusikia sauti ya Mungu inayotoka kwenye huo ujumbe, inayotoka kwenye hayo maono. Na ukianza kuifanyia kazi, taratibu unaanza kufuta vitu vilivyoandikwa ndani ya kibao cha moyo wako. Bwana Yesu atusaidie sana. Wakati fulani niko form 1, form 2, wazee wanakumbuka nilikuwa nasumbua sana kwenye habari ya shule. Yaani nilikuwa nikipata 4 kwangu mimi ni furaha tu, yani fresh tu, kwa sababu mimi nikipata 4, jamaa nilionao washikaji zangu wana 0. Kwa hiyo mimi nina akili. Bwana Yesu atusaidie sana. Rafiki zangu asilimia kubwa niliokuwa nao wote kichwani wameshachanganyikiwa, bangi zilishawavuruga. Maisha yameenda hovyo kabisa. Mungu alipoanza kunisemesha kwa habari ya kugeuka, nilipoanza kupata picha ya habari ya wapi ninakotaka kwenda, kitu cha kwanza nilichokifanya ni kuhama shule. Sio wazazi waliniambia hama shule, ni mimi mwenyewe nikasema nataka kuhama shule na hamia shule nyingine. Kwa sababu gani? Nimeshaiona picha. Mungu anakuja anasema na mimi. Mara ya kwanza, mara ya pili ananiambia hivi, hawa ndio marafiki zako, hawa ndio watoto wao ndio marafiki zao. Yaani kwa sababu mimi nikiwa rafiki na wewe inamaanisha watoto wako watakuwa marafiki na watoto wangu. Kwa hiyo nikaanza kuwaza, nasema hivi, hawa ndio marafiki, watoto wao ndio watakuwa marafiki wa watoto wangu. Mimi maishani mwangu inamaanisha nikitaka ushauri, nikikwama sehemu nitakuja kwa huyu. Wa kwanza akakamatwa akapelekwa Mirembe, form 2 hiyo. Wa pili kakamatwa akapelekwa Mirembe, bangi zimewavuruga kichwani. Nikawaza, Mungu akaanza kuleta picha ya maisha yangu kwamba mbona kama haya maisha sio fungu la kwangu mimi, mbona kama hii hali sio ya kwangu mimi. Nikaanza kutafakari mwenyewe ndani ya moyo, sauti ya Mungu ikaanza kusema ndani yangu. Nikatulia na kuyatafakari, nikasema okay, nimetambua ya kwamba Mungu ananiwazia yaliyo mema, na ndio maana kanihifadhi mpaka sasa, sijawa kama hawa walivyokuwa. Kwa hiyo ninachopaswa kufanya ni kuchukua hatua ya kujiepusha na hawa watu. Hamna mtu aliyeniambia kwamba watenge marafiki.
Nilianza nilipohama shule nikaanza kulala chumbani kwa wazazi. Yaani nikitoka shuleni ile mchana ile, nilikuwa nikifika tu kama ni saa 9 ile nimefika, jamaa wameshafika. Oya, vipi twenzetu? Tunaenda tunazurura mpaka saa 6 usiku. Niambie tumezurura wapi? Tunapiga tu misele, tumeingia mtaa huu, tumeingia. Yaani mapepo na yenyewe hayanaga akili kabisa. Utapelekeshwa huko na huko. Yanaandika vitu kwenye kibao cha moyo wako. Inamaanisha tunaanza kupata picha zile za kwenda Sauzi sasa. Mwanangu Sauzi lazima tuende. Mwanangu Sauzi lazima tuende. Kwa hiyo picha inaanza kujengeka ndani yako kwamba naenda Sauzi, naendaje? Hilo tulikuwaga hatuna jibu la hiyo kwamba tunaendaje Sauzi, hilo jibu nakumbuka hamna jibu la namna hiyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini ninachotaka nikwambie ni nini? Nikaepuka kuketi barazani pa wenye mizaa. Rafiki yangu mmoja nimpendaye sana nikamwambia tuna mambo mawili tu. Cha kwanza, aidha ubadilike uachane na hawa marafiki tulionao. Cha pili, tuachane mimi na wewe mazima. Yaani ule urafiki wetu uishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unajua kilichotokea? Yule rafiki yangu akakumbuka mama yake kabla hajafariki, alituita wawili. Akasema, sikilizeni wanangu, nyinyi ni watoto wangu, nawapenda sana, lakini huko mnakoenda siko kuzuri. Hebu jitahidini kubadilika. Sasa nikamkumbusha yule bwana, nikamwambia, unakumbuka Maza kabla hajaondoka alituambia neno gani? Akasema kweli nakumbuka. Nikamwambia sasa chagua, mimi nimeamua naondoka kwenye hii company, naenda kuanza maisha yangu mengine. Kwa hiyo na wewe kazi kwako kusuka au kunyoa. Nikamtema rafiki niliyempenda, nikamwacha aendelee na maisha yake, nikarudi nitulie nianze kuendelea na maisha yangu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo ninachokueleza ni kwamba kibao cha moyo wako ndicho kinachobeba picha ya moyo wako. Maandiko yanaposema aonavyo mtu nafsini mwake, na ndio maana anasema linda sana moyo wako. Maandiko yanaposema kwa habari ya moyo, yanasema pia kwa habari ya nafsi. Yanasema linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, maana ndiko zinazotoka chemichemi ya uzima. Fursa na kibali na mafanikio yanatoka ndani ya moyo wa mtu, hayatoki kwenye mazingira yanayotuzunguka. Bwana Yesu atusaidie sana. Ninapozungumza kwa habari hiyo namaanisha nini? Background yako haina kitu cha kufanya juu ya future ya kwako. Unaweza ukazaliwa polini kama wakina Magufuli, lakini ukaja kuwa rais katikati ya nchi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa kinachotakikana ni nini? Ni picha kujengeka ndani yako. Ndio maana maandiko yanasema linda moyo wako kuliko vyote unavyovilinda, maana ndiko zinakotoka chemichemi za uzima. Katika kibao cha moyo wako inaandikwa picha ya maisha yako, inaandikwa picha la kusudi la Mungu au la shetani. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, tuko mahali hapa, naendelea kusema na kukazia, hakuna mshirika mahali hapa, isipokuwa kuna mitume mahali hapa, kuna manabii mahali hapa, kuna walimu mahali hapa, kuna machungaji mahali hapa, kuna watu wenye vipawa vya kila namna mahali hapa. Na neno hili linapokuja inamaanisha Mungu anataka abadilishe maisha yako katika hiyo hiyo fani ulionayo, urudi kulitumikia kusudi la Mungu. Kwa hiyo kusudi la hili somo sio kuja hapa kupiga piga bla bla. Kusudi la hili somo ni kufanya transformation, kufanya mabadiliko. Tunakuexpose, tunakutranspose, tunakutoa kwenye nafasi moja, tunakupeleka kwenye kipeo kingine tena. Bwana Yesu atusaidie sana. Kazi ya mahali hapa ni kuhakikisha tunaweka picha ya Mungu ndani ya moyo wako ili uanze kutumika sawasawa na Mungu anavyotaka, na wala si kitu kingine. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, maono yanapatikana kwa Mungu ambayo yakitupwa kwenye moto hayawezi kuteketea. Lakini kitu cha pili, yanapatikanaje? Maandiko yanasema imani huja kwa kusikia. Kusikia kutoka wapi? Kusikia kutoka kwa Kristo. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kama imani huja kwa kusikia, na neno linasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, huwezi ukayatarajia kama hauna picha ya iko kitu. Huwezi ukasema natarajia kupata gari wakati huna picha ya kuwa na gari moyoni mwako. Bwana Yesu atusaidie sana. Huwezi ukasema natarajia kufanya kitu fulani wakati iko kitu hujawahi kukiona. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Lakini pia anaona kutoka wapi? Hiyo imani anayoijenga ndani ya hayo maono anaijenga kutoka wapi? Ameisikia kutoka kwa nani? Amesikia kutoka kwa washikaji wakizungumza kitu fulani, bwana ni dili.
Akakurupuka naye akasema yes, ni dili. Sisemi usifanye, fanya biashara unavyoweza, fanya vitu unavyoweza, lakini weka nguvu zako kwenye mambo ambayo Mungu amekuelekeza kuyafanya mahali popote pale ulipo. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukienda kusoma habari ya wanafunzi wa Yesu, unajua it's like tunaanza huduma upya. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani ni kama vile hapa nilipo naanza huduma upya. Sasa ninapotaka kuanza huduma upya kutokana na maono Mungu aliyoweka ndani yangu, lazima nijifunze kutoka kwa Yesu Kristo mwenyewe. Sasa nikianza kujifunza kwa habari ya huduma ya Yesu Kristo, alianzaje? Anzaje? Maandiko yanasemaje kwa habari ya kuanza huduma kwa Yesu Kristo? Na ninapozungumza kwa habari ya kuanza huduma kwa Yesu Kristo alianzaje, inamaanisha na wewe kwa huduma ulio nayo unapaswa kutambua Yesu Kristo alianzaje. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukisoma maandiko yanasema alianza kwa kufundisha, akawa anafundisha, wakawa wanakuja watu wengi. Wanakuja wanamsikiliza. Wanakuja wanamsikiliza. Lakini kuna namna alipotaka kuanza sasa officially kwamba sasa nataka kuestablish aka kamfumo kangu kakae sawa sawa. Maandiko yanasemaje? Alienda pale kando ya ziwa. Alipoenda kando ya ziwa, wakati wanavua pale samaki, wakina Petro akamwambia, naomba nitumie chombo chenu niingie niweze kufanya kazi humu ya kuhubiri Injili. Wakampa, akaingia akahubiri Injili. Alipomaliza kuhubiri Injili, kamaliza pale, upako umetembea, akarudi akamwambia wakina Petro, akamwambia, hebu chukueni nyavu zenu, twendeni mpaka kilindini mkavue samaki. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa ninachotaka kusema ni nini? Mungu anapotaka kufanya kitu na mtu, Mungu anapotaka kuachilia huduma yake katika kanisa au katika taifa, lazima kwanza atumie watu ambao wanatumia vipawa vyao. Bwana Yesu atusaidie sana. Hakuna mwanafunzi wa Yesu aliyeitwa kwenda katika wale wanafunzi 12 ambaye alikuwa haeleweki. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa ukisoma hapo utaenda kusoma katika ni kitabu cha Mathayo sura ya ngapi hii? Mathayo sura ya 4 mstari wa 18 mpaka wa 22. Nakutajia alafu utaenda utasoma wewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Mathayo sura ile ya 4 mstari wa 18 mpaka wa 22. Maandiko yanasemaje? Alipofika pale akatumia kile chombo, alipomaliza akawaambia tutupe nyavu mpaka kilindini. Akaenda wakavua samaki, alafu akawaambia kwamba kuanzia leo hautavua samaki, utakuwa ukivua watu. Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu Kristo aliwakuta wakiendelea na kazi zao. Na ndio maana anasema kipawa ndio chanzo kikubwa cha maono ambayo yatakupeleka kulitumikia kusudi la Mungu. Kama ukashindwa kutumia kipawa chako, kama ukashindwa kutambua kitu cha thamani kilichoko ndani yako, Mungu kukutumia wewe ni kazi ngumu sana. Atatumia kazi kubwa sana kukutumia. Na ni bora akuache kwanza. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa Yesu Kristo akawafuata akina Petro waliokuwa wavuvi wa samaki. Na ukisoma utakuja kugundua wakina Petro walikuwa na kampuni ya uvuvi. Ile ilikuwa ni kampuni kama ya kifamilia. Inamaanisha wameajiri na watu wengi wanaozunguka kwenye lile eneo. Yesu Kristo anapoanza huduma haanzi na watu ambao hawatambui ni nini wanachofanya. Anaanza na watu ambao wanatambua kipawa kilichoko ndani yao. Anajua huyu kwa kipawa alichonacho nitaenda kukigeuza, kitaenda kulitumikia kusudi langu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo Yesu ukisoma sasa, ukichimba kwa ndani utakuja utagundua kina Petro hawa katika uvuvi walikuwa na nyavu za aina mbili. Kulikuwa kuna nyavu zile ndogo ndogo ambazo zilikuwa kazi yake ni kuvua katika kina kidogo cha maji. Alafu kulikuwa kuna nyavu ambazo zina ukubwa wa mita 100. Alikuwa zile kazi yake ni kwenda kuzishusha kwenye kilindi cha maji. Kwa hiyo Yesu alipowaambia kwamba chukueni nyavu zenu tukatupe kwenye kilindi cha maji, Petro alikuwa anajua kwamba nyavu za kuvulia kwenye kilindi cha maji ni za namna gani, kwa sababu alikuwa na experience na kazi anayoifanya. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa kuna mtu ambaye hajatambua kipawa chake. Mungu akimwambia nataka unitumikie kwenye kipawa hiki cha uimbaji, hajatambua kipawa chake, hajakifanyia kazi kipawa chake. Anaweza akahisi kuimba ni kama sifa tu ya kusifia, yule ana sauti nzuri. Lakini kumbe kuna namna anatakiwa atumie kipawa chake ili Yesu Kristo atakapomtumia atimize kusudi alilokusudia. Kwa Yesu anapomwambia Petro ya kwamba twende kapeleke nyavu kwenye kilindi, Petro alijua ya kwamba kwenye kilindi cha maji huwa tunaenda na nyavu Yenye ukubwa kiasi gani? Akachukua wavu ule wenye mita 100, wenye upana wa mita 4, akauchukua ule wavu akaenda nao, wakaushusha mpaka kwenye kilindi cha maji. Waliponyanyua wakatoa kusudi la Mungu la kuvua samaki za kujitosheleza. Mtu asiye na kipawa au mtu mwenye kipawa na akifanyii kazi, ni ngumu sana kufika kwenye viwango ambavyo Yesu Kristo anavitaka. Wakati Yesu anajua kwenye kilindi kule kuna samaki za kutosha, anakuambia twende kwenye kilindi, utanyanyuka na wavu wa mita 6, wakati kilindi kina mita 100 kule chini. Utafika, utashusha nyavu yako yenye mita 2-3, utanyanyua, utasema Yesu muongo. Alisema nishushe nyavu yangu kwenye maji, nitavua samaki. Nimeshusha lakini nimekosa samaki. Kumbe tatizo limetoka ndani yako mwenyewe. Hujajua, hujakifanyia kazi kipawa ulichonacho. Kwa hiyo huna experience ya kuitumia hiyo kitu. Kwa hiyo Yesu anapokuambia kwamba nenda kafanye kitu fulani, utafanya tu kama wanavyofanya wengine. Si amesema nishushe nyavu, utashusha nyavu. Ukiibua namna hii, pamoja na kwamba Yesu amesema, lakini utajikuta unatoka mtupu. Bwana Yesu atusaidie sana. Unahitaji kukifanyia kazi kipawa ulicho nacho. Unahitaji kupata. Kuna watu huwa wanaogopa sana kukosea. Yaani mtu anadhani kwamba kukosea ni kama kufa. Ukimwambia alafu nikikosea watu si watanicheka. So what? Wakikucheka wamekukata mwili. Wamekutoboa mwili wako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa mtu ukimwambia bwana, hebu anza kuhubiri, anasema mimi nitaanzaje? Mbona kama una karama ya ualimu, hebu anza kufundisha bwana. Anasema yani mimi nina aibu. Kaa na aibu yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu anapoleta ujumbe wa namna hii anataka tubadilike. Nimesema hatuko mahali hapa kwa ajili ya kupiga bla bla alafu watu kila siku wako vile vile. Ni heri kulibomoa kanisa alafu kaanza kulijenga upya. Naongea kitu kigumu ambacho hujawahi kukifahamu. Yesu Kristo wakati anamuonyesha fahari ya lile kanisa lilivyojengwa na Suleiman, lilivyokuwa zuri, Yesu akamwambia libomoeni ili nitalijenga kwa siku 3. Kwa sababu gani? Kwa sababu alijua yaliyoko mioyoni mwao ni magumu kiasi ambacho hayawezi kubadilika. Sasa alikuwa akizungumza kwa habari ya yeye kama hekalu, kama yeye atakufa na siku 3 atafufuka, lakini alikuwa akionyesha picha pia kwamba hili lililopo sasa hivi haliwezi kuweza kustahimili balaa linalokuja huko mbele. Kanisa lililokuwepo lilikuwa limekamatwa na utawala wa Roma, haliwezi kufurukuta. Kwa hiyo Yesu aliposema libomoeni hili, alimaanisha kwamba kwa namna jinsi lilivyo ni lazima libomolewe hili, alafu tuanze kujenga jingine. Na niko mahali hapa ili kubomoa kila kanisa lililojengwa ndani yako. Sasa ninaposema kanisa namaanisha maono, ule ufahari uliokuwa unadhani kama una thamani sana, kile kitu ulichokuwa unakiona kama hiki ndio chenyewe, lakini kumbe si cha kimungu ndani yako. Niko mahali hapa kulibomoa hilo ili kujenga kingine cha kimungu ndani yako. Kitu ambacho hata watakapoletwa wale, unajua makuhani wa kipindi kile walikuwa wanaenda na upepo wa utawala wa Roma. Ukisema fanya hivi, unafanya kama jinsi ulivyo. Kwa hiyo Yesu Kristo alipolitengeneza kanisa, wale wanafunzi walipojazwa na Roho Mtakatifu, maandiko yanasemaje? Yanasema walikubali kukatwa na misumeno hata kufa, lakini wakilinda imani waliokuwa nayo. Kwa hiyo ni mpaka kimebomolewa kitu ndani ya mioyo ya watu, ndipo hawa watu wanaweza wakaanza sasa kutumikia kusudi la Mungu kama Mungu apendavyo. Nakumbuka nilisema wako watu wanatumikia kusudi la Mungu, lakini wanatumikia kwa kufanya bla bla. Mwimbaji lakini anaimbaimba tu. Anaimbaimba, nikasema anaimbaje? Itapigwa hapa segele, akisikia watu wanapenda sana segele huko nje, atakuja hapa kanisani ataanza kutuimbia segele. Anaimba segele kweli kweli. Kesho amesikia siku kuna mziki fulani umetoka ndo watu wanaupenda, naye anataka ukopia ulete kanisani. Ataanza kutupigia huo mziki kanisani. Ana kipawa, anatamani kutumikia kusudi la Mungu, lakini anaimbaimba tu, sio kwamba anaimba, anaimbaimba tu, bla bla nyingi. Hamna matokeo katika ufalme wa Mungu. Sasa Mungu anataka tubadilishe. Mungu anataka wewe binafsi ubadilike. Yaani ule Ukristo wako usio wa dhehebu. Ndio maana siku zote nimekuwa nikisema hapa na nitasema mpaka ijengeke ndani ya moyo wako. Hachana na habari ya kanisa lako. Inapokuja kwenye habari ya kumtumikia Mungu, sio habari ya kutumikia jina la kanisa. Sio habari ya kutumikia kwamba sisi dhehebu letu, sisi Bwana. Hata Yesu alikuwa akimwambia, unajua Musa alisema, unajua Suleimani alisema. Yesu akasema hili lazima libomolewe ili niweze kujenga kitu cha kimungu ndani yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa sikia, kati ya watu walioitwa na Yesu Kristo, watu 7 walikuwa ni wavuvi.
Wale wanafunzi 7 wa Yesu Kristo, professional yao ilikuwa ni uvuvi. Kwa nini? Ukikalkulate unapata ni 58% ya wale wanafunzi wa Yesu, 58% ya wanafunzi wa Yesu walikuwa ni wavuvi. Alikuwa na mikakati iliyokaa vizuri. Sema business model. Mfumo wa biashara Yesu Kristo. Akajua ili niweze kutoboa nahitaji watu wa namna gani katika hii huduma yangu. Asilimia kubwa nahitaji watu wa namna gani? Akajua ili niweze kuwafikia watu wengi nahitaji wavuvi. Akachukua 58% ya wanafunzi wake ambao ni wavuvi wa samaki. Sasa wavuvi wa samaki wana sifa zao. Nilisema hapa juzi kwa habari ya sifa ya Petro. Atavua leo atakosa, atarudi kesho atakosa, atarudi kesho atakosa, atarudi kesho kutwa atapata samaki. Akipata samaki anapata faida. Anarudi tena na tena na tena, hachoki. Usiku kucha wanavua samaki usiku. Samaki huwa zinavuliwa usiku. Kwa hiyo usiku kucha wanakesha katika maji, wanapigwa na baridi. Wako tayari, wanakaa karibu nusu uchi. Wavuvi waga wavagi nguo. Atavaa tu kanguo kama kachupi fulani. Kwa nini anavaa hivyo? Huwezi ukavaa suti wakati unaenda ziwani kuvua samaki. Kuna wakati nyavu imekwama kwenye jiwe, unatakiwa ushuke uogelee mpaka kule chini ukaitoe ile wavu. Utashuka na suti kwenye iko kilindi? Haiwezekani. Kwa Yesu akajua kwa huduma ninayoitaka kuifanya ninahitaji 58% ya watu ambao watanisapoti kwenda na mimi, watu ambao wako tayari kupigwa na baridi, watu ambao wako committed kwenye kazi wanayopewa, watu ambao wanajitosa katika vilindi vya maji ili kuhakikisha kuna kitu kinatokea. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa ni hatari sana kukutana na 58% ya watu wanaokuzunguka katika maisha yako ambao ni wapiga suti tu. Nikitaka kufanya huduma hapa yani unapiga tu suti, yani unakuja. Unajua kupiga suti maana yake nini? Tukisema jamani kuna kazi ya Mungu, hebu tutoe angalau toa tofali hata moja, anasema tutatoa wengine. Umepiga suti, hufai kwenye kazi ya uvuvi. Jamani tuna kazi ya kwenda kushuhudia, tunahitaji timu ya wana maombi hapa. Kwenye maombi kufunga Bwana. Unajua pale ofisini kuna majaribu jamani. Siku moja vijana wangu nilicheka sana, wametoka wengi hawapo hapa, lakini Sanka yupo. Tulikuwa tuko kwenye mfungo. Tukawa tunikaa nimeita kwenye semina moja. Sasa kwenye ile semina, mnapofanya semina unapita msosi wa maana. Yaani unajua ile heavy lunch inapita msosi wa maana, alafu jamaa amefunga. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini jamaa walikuwa ni makomando, walishinda. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa kuna vishawishi, anasema leo kuna semina, alafu kuna semina pale ofisini, ule msosi ule. Alafu pastor amesema tufunge. Mimi nitafunga siku nyingine. Umepiga suti wakati tunahitaji mtu wa kushuka kuitoa nyavu iliyokwama kwenye maji. Hufai katika utumishi wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa Yesu Kristo akachagua wavuvi, watu waliokuwa committed, wakielewa namna ya kufanya, wakiingia kufanya wanafanya kana kwamba hawataki maisha yao. Ndio Yesu wanaohitaji watu wa namna hiyo. Watu wengine walioitwa, Yesu Kristo akamwita, kuna mtu anaitwa Simon Zelote. Watu wanawaponda sana politicians, mimi nawataka katika kanisa. Ukimsoma Simon Zelote, maandiko yanasema ya kwamba yule mtu alikuwa ni mwanasiasa, ni mtu aliyekuwa anataka kufanya mapinduzi ya utawala wa Roma. Kwa hiyo ni mtu aliyekuwa anaijua siasa kama wanavyojua kina Zitto Kabwe na watu wengine kwa kizazi tulicho nacho. Ni mtu ambaye siasa ilikuwa inachemka ndani ya moyo wake. Yesu alipoangalia sasa, hili jamaa hili nikiliita kwenye ufalme wangu litapindua ufalme wa shetani. Akamwambia Simoni Zelote, nifuate. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa nini? Kwa sababu ana kitu yule jamaa. Alitambua kipawa alichonacho, akaona uchungu na mzigo aliopewa. Kwa hiyo Yesu Kristo alipokutana naye, akaona okay, anataka kupindua utawala wa Roma ili kurudisha utawala wa Israeli. Lakini hiki kipawa nikikichukua kitafaa kwenye huu utumishi. Yesu Kristo alipomwambia nifuate, alimwambia amfuate na kipawa alichonacho. Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu Kristo anapotuleta hapa kanisani, ametuleta na vipawa vyetu. Na ndio maana nasema ni lazima ujue kipawa chako ili Mungu anapotaka kuanza kukutumia uweze kutumika kwa ufanisi. Na Simon Zelote alisaidia sana kwenye ile huduma ya Yesu. Alisaidiaje? Alijua kucheza na siasa ya utawala wa Roma. Kwa hiyo alikuwa akitaka kufanya ndivyo sivyo, anakaa pamoja na Yesu. Yesu anamwambia Simon, hapa tunafanyaje ise? Anambia hapa mzee, ukitaka hii kampeni yako ienee hapa, hebu piga action moja hapa. Chukua mikate hapa, bariki. Alafu hiyo mikate ukibariki ikitokea namna hii samaki za kutosha, watu watakuja kesho mamilioni ya watu. Wanasiasa sio wamezoea kutoa kahongo kidogo ili apate watu.
Ambia Yesu hapa, ukitaka ulete watu hapa, hizi bla bla zako peke yake hazifanyi kitu. Kwa hiyo piga show moja. Yesu anapoenda mbele za watu, watu wanamuona Yesu kama Yesu, lakini nyuma yake kuna kina Simoni Zelote. Wanajua ukitaka kupata watu unawapataje? Yesu anafika pale anabariki mikate watu, mikate hiyo. Kesho yake walikuja watu zaidi. Na Yesu alipoangalia akasema, najua mlichokifuata, mmefuata mikate, hamkunifuata mimi. Lakini pamoja na hiyo akagonga injili. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa tunawahitaji wakina Simoni Zelote waje na vipawa vyao. Huku mbele tunamuona tu Yesu Kristo mbele, lakini nyuma yake wako wakina nani? Wako wakina Simoni Zelote. Washauri wa kimambo ya kisiasa wanajua kwamba huu upepo wa nchi unaendaje. Na nikwambie, katika mambo ya investment tunachoangalia cha kwanza, tunaangalia policy ya nchi, sera ya taifa inasemaje. Tukitaka kufanya uwekezaji ambao ni wa kudumu, je, uwekezaji huu serikali inasemaje? Huwezi ukawekeza shamba la bangi Tanzania, serikali itashindana na wewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu sera yetu inakataa kilimo cha bangi, lakini kilimo kinacholipa. Ukitaka kikulipe, nenda nchi nyingine, nenda Burundi wanaporuhusu kilimo cha bangi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa tunasema hii kwa maana gani? Nasema hii kwa sababu moja, tunapotaka kuingia kumtumikia Mungu ni lazima twende na vipawa vyetu. Alafu tunapokuja na vipawa vyetu, sasa tunaanza kuandika maono kwenye vibao vya mioyo kwamba hiki kipawa ulichonacho unatakiwa kukitumikia kwa namna gani. Unatakiwa kuhakikisha unatengeneza picha kubwa ndani ya hicho kipawa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo ukija kwenye utumishi wako usije ukawa unafanya fanya. Kuja kama umedhamiria kufanya kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Fanya kama umedhamiria kufanya kweli kweli. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukisoma kuna watu wanaitwa wakina Mathayo. Wakina Mathayo jina jingine anaitwa Lawi. Huyu bwana alikuwa ni mtoza ushuru, si ndio eh? Sasa watu wakiangalia la kaka wanasema Yesu akawaita watoza ushuru. Sikia nikwambie, hakuna huduma inayoenda pasipo pesa. Yaani wewe usipotoa sadaka hapa tunapata wapi hela ya kulipia umeme? Hujatoa sadaka, ndio akina Lawi wenyewe akina Mathayo hao tunawahitaji. Hujatoa sadaka, hujatoa fungu la kumi. Maandiko yanasemaje kwa habari ya fungu la kumi? Leteni zaka kamili nyumbani pa Bwana ili papate kuwa na chakula cha kutosha. Inamaanisha hujaleta zaka, usitegemee utakuta kuna kanisa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa Yesu akamwangalia akasema, katika huduma yangu nahitaji li jamaa ambalo financially liko stable. Nahitaji lijitu ambalo lina fedha za kutosha. Sasa wewe utamwona kwamba Yesu kwa nini aliwaacha wale mafarisayo wenye mandevu marefu namna hii? Wamekaa kanisani miaka mingi, wameijua sheria ya Musa kuliko mtu yeyote. Yesu akaachana nao akaenda akamfuata Lawi aliyekuwa anatoza ushuru. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa nini? Kwa sababu alijua katika huduma yangu nahitaji watu wenye fedha. Sikia, mtu aliyekuwa na finance huduma ya Yesu Kristo alikuwa ni Mathayo. Alikuwa anatoa fedha zake kusapoti kazi ya Yesu Kristo. Wanaposema na tuvuke mpaka ng'ambo, tuende ng'ambo ya pili kule, wanaendaje? Au ndo wale wa Sabato wa Masalia wanasema tunataka kwenda Marekani kuhubiri Injili, tunaenda airport, tunasubiri muujiza uje, ndege imekuja, tuingie kwenye ndege tuondoke, hatuna shekeli. Hakuna namna hiyo. Yesu akajua kuna wakati tutahitaji kupanda, twende tumfuate Mgerasi kule ng'ambo. Wakina Petro boti zao wameshaziacha kule mbali, tutahitaji kulipia gharama ya kupanda boti ili kwenda kumfuata mtu aliyefungwa na mapepo sehemu. Tunawapata wapi? Akasema hapa nahitaji kwenda na Lawi. Akamwambia, Ise Lawi, njoo nifuate. Kwa hiyo watu wanaona Yesu amesafiri kwenye chombo, wanamwona Yesu kama Yesu mbele, lakini nyuma kuna Lawi ambaye anatoa hazina yake, anafadhili ile huduma. Mungu anapokuita katika utumishi, anakuleta na mali ulizonazo katika yale maono kuja kulitumikia, unatumika pamoja na fedha ulizonazo. Kwa hiyo Mungu amekubariki, amekupa vishilingi viwili vitatu, unaanza kutuwekea pozi hapo. Takwambia okay, poa mzee, baki kama yule Farisayo. Alafu naingia mtaani kwenda kulitafuta lilawi ili moja. Naambia Mathayo, njoo nifuate. Na Mungu atafanya kwa utukufu wake, kwa sababu amekubariki wewe kwa kiasi tu ukaanza kupata mabega. Unasema mimi ndo mimi Bwana. Bwana Yesu atusaidie sana. Maandiko yanasemaje? Narudi tena, pasipo maono watu huacha kujizuia, bali anaheri mtu yule azishikae sheria. Mtu asipokuwa na maono anaweza akabehave vyovyote anavyotaka. Ndio majitu yasiyofaa. Ogopa kukutana na mtu asiyefaa, usijibishane naye. Yuko jamaa mmoja nikakumbuka mfano aliokuwa anatoa mtumishi hapa kwamba unapanda bajaji alafu huangalii hata mtu ambaye anaendesha yukoje yukoje. Mimi siku moja nimepanda bajaji mjini pale, Nimeingia, si unajua zile zinakuja zinapaki haraka, sha! Twende twende twende, nikaingia. Baba huo mwendo wake na vurugu zilizokuwa barabarani. Sasa nikaongea kwa hasira, nikamwambia kwa nini unaendesha hivyo? Alivyogeuka nilikuwa mdogo kama sisimizi. Kwa sababu nikajua hili jamani lijitu lisilofaa. Matokeo yake nitakayoyapata hapa ni hovyo kuliko kukaa kwangu kimya. Nikakaa kimya, nikamwambia Mungu tusaidie tufike salama. Jamaa kaongea njia nzima anachimba biti hujawahi kuona. Nikatulia nikasema hapa nikisema nijibu balaa lake. Sijui mfukoni ana wembe, sijui mfukoni ana bisibisi, ana kitu gani. Nikasema hapa dawa yake ni kufanya nini? Kupiga kimya. Majitu yasiyofaa hayazingatii sheria yako hata makanisani. Majitu yasiyofaa. Ukiliambia fanya hivi linatoka linaanzisha discussion zake huko. Vikundi vidogo, umesikia pale pastor anavyosema, chana naye bwana, ile issue sio kabisa ile. Ile issue, majitu yasiyofaa ni mabaya kwenye ufalme wa Mungu. Hayafai, hayazingatii sheria. Jamani, tukutane kwenye maombi siku fulani. Bwana achana naye bwana. Si tunaweza tukaomba hata home. Poa poa. Wanaanzisha vilinge vyao. Wanaanza tutaomba hata home bwana. Achana naye pastor. Hayazingatii sheria. Tunao katika ufalme wa Mungu. Wamekuja na wenyewe. Maandiko yanasema unapovua samaki ndani yake kuna majuya yako mule ndani, kuna makonokono. Target yako kupata samaki na makonokono na yenyewe yanatokeza. Utake usitake, utavua na konokono, utavua makaa, sijui makato gani. Sasa ni kazi yako kuangalia hili. Cheza nalo kwa step. Bwana Yesu atusaidie sana. Nazungumza kwa habari ya maono, watu wa Mungu. Ukitaka kuweza kufika katika vile viwango ambavyo Mungu anavitaka, lazima upate picha kutoka kwa Mungu. Na kazi unayotakiwa kuanza kuifanya kuanzia leo ni kuanza kufuta kila picha iliyoandikwa ndani yako, kila wino ulioandikwa kwenye kibao cha moyo wako uliokuambia hapa hutaweza, wewe kiwango chako ni kufikia hapa tu, kiwango chako wewe ni hiki tu, maisha yako wewe ni haya tu. Unatakiwa kuanza kufuta hayo maandiko yaliyoandikwa kwenye kibao cha moyo wako. Yaani kama vile naona, yani chuma inaandika kwamba huyu jamaa, mimi maisha yangu ndo haya haya, haka ka ugonjwa ndo haka haka. Imeandikwa na nani hiyo message kwenye kibao cha moyo wako? Kuna mahali watu wameandika. Ukisikia mtu anasema bwana, nimepimwa nimekutwa na pressure, dokta kasema, kampima kamkuta na pressure. Anapotoka kimeandikwa kwenye kibao cha moyo wake kwamba bwana, nimepimwa nimekutwa na pressure, bwana mimi nina pressure. Lakini before mbona ulikuwa usemi? Kwa sababu kuna sehemu imeandikwa. Sikiliza, sisemi usiende hospitalini, nenda. Na wakisema una pressure unayo kweli. Unachotakiwa kufanya ni kuanza kufuta kilichoandikwa. Unasikia ninachokuambia? Unatakiwa kuanza kufuta kilichoandikwa. Maandiko yanasemaje? Kwamba yatafakarini haya usiku na mchana. Yaani maneno gani unatakiwa uyatafakari? Unatakiwa kutafakari kitu ambacho unajua kitanipeleka kwenye utukufu Mungu anaotaka. Unatakiwa kuitafakari picha ambayo Mungu kaiweka ndani yako usiku na mchana. Nimalize kwa ushuhuda. Jana tukawa tuko na dada yetu mmoja na yule rafiki yangu kipenzi naye msemaga. Tukawa tumemchukua, tumeenda naye kumpeleka sehemu alikuwa na kazi yake. Sasa alituona miaka kama 8 iliyopita tukiwa tuko pamoja, tukiwa tuna ndoto ndoto fulani. Sasa sisi tumesahau, tumekutana tu kwenye gari pap. Cha kwanza tunachoanza kuzungumza ni dili. Akaambia, bwana kuna issue fulani iko 1 2 3. Anasema, okay. Hiyo nafanya, sasa tunafanyaje? Tuchange mtaji. Yule dada akacheka akasema, nyie watu stori zenu ni zile zile miaka yote. Bwana Yesu atusaidie sana. Mimi kwangu ilinipa credit kwamba kumbe miaka yangu yote sitafakari upumbavu na tafakari kitu ambacho kinaleta faida kwenye maisha yangu. Bwana Yesu atusaidie sana. Na alipoanza kusema yeye mwenyewe ndo kafunguka, akasema yani kuna vitu mlikuwa mnaongea kama ujinga ujinga. Huyu jamaa yangu nayeongea sasa hivi amefungua kampuni yake ya kukopesha fedha. Tulikuwa tuna kauli, yeye alikuwa na kauli moja anasema mimi nataka nikopeshe watu. Maandiko yanasema mtu mwenye haki, mtu mtakatifu wa Mungu anatakiwa akopeshe watu. Mimi nataka niwe nakopesha watu. Tunavyozungumza sasa hivi kasajili kampuni yake, anatoa mikopo kwa watu. Sasa alipoanza kusema yani nilikuwa naona kama mnaongea ongea. Sio kama tunaongea ongea, tunaandika kwenye vibao vya mioyo yetu. Na maandiko yanasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Sasa ninaweza nikahubiri mpaka kesho hapa, alafu kesho ukasema pastor anamalizaga muda. Lakini niishie hapa kwa leo kwa maana moja. Unatakiwa kupata ujumbe kutoka kwa Mungu mwenyewe. Hii ndio meseji yangu, summary ya meseji yangu. Unatakiwa kupata maono kutoka kwa Mungu mwenyewe.
Kwa sababu maono utakayoyapata kutoka kwa Mungu, hata yakipita kwenye moto hayatateketea. Umefanya kazi sehemu fulani, watakupitisha kwenye mtego. Ule mtego ni kama Danieli alivyopitishwa. Akapitishwa kwenye mtego, akamkamata Danieli, akatupwa kwenye tundu la simba, kwenye shimo lililokuwa na simba wenye njaa. Maandiko yanasema Danieli akatoka mule akiwa mzima. Sasa unahitaji kuwa na maono yanayotoka kwa Mungu ambayo yakitupwa kwenye simba wenye njaa yatatoka yakiwa salama. Unatakiwa kuchunga vitu vinavyoandikwa kwenye kibao cha moyo wako. Kama kuna taarifa yoyote mbaya iliyowahi kuandikwa, historia yoyote mbaya iliyowahi kujengwa. Tunamfahamu mke wa Yohana, mke wa baba yake, mama yake na Yohana, nani? Elizabeth. Maandiko yanasema alipata mimba akiwa ni mzee kikongwe, mpaka mtumishi wa Mungu Zekaria akawa anambishia malaika, anaambia hii kitu haijawahi kutokea hii. Akipiga hesabu ya elimu alionayo anasema haijawahi kutokea kitu cha namna hii. Lakini Mungu alifanya ikatokea. Kwa nini nakwambia hivi? Kuna kanuni za kidunia zimefunga fahamu zetu, zimetengeneza condition kwamba ukitaka ufanikiwe kwa namna fulani unatakiwa upite kwenye mfumo fulani. Sikatai, pita huko, lakini nikuhakikishie, ukitengeneza picha iliyotoka kwa Mungu mwenyewe utafika mahali Mungu alikokuandalia. Hata kama watu wanasema haiwezekani, lakini kwa Mungu inasemaje? Inawezekana. Tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Tusimame tumshukuru Mungu. Kazi yako kubwa ni ya kufuta kila picha iliyopandwa ndani yako. Lakini kitu kingine ni kujiepusha kuketi kwenye baraza la wenye mizaa. Jiepushe na watu wa namna hiyo. Jitenge. Anza kutengeneza picha. Yaani kile kitu Mungu alichokidondosha ndani yako kama mbegu, anza kukikuza ndani yako. Anza kukiishi, anza kukisema iko kitu, anza kukitembea iko kitu, mpaka inapofika wakati kinakuwa halisi. Bwana Yesu atusaidie sana. Mambo haya nimekuambia hayatokei pupa. Hauwazi leo yakatokea kesho. Nimekuambia huyu mtu akatukumbusha miaka 8 zaidi iliyopita. Tulikuwa tukiwaza haya mambo alafu leo hii yametokea. Inamaanisha kuna mchakato ndani yake. Na moja ya mchakato wa kwanza ni kufuta kila kitu kinachoandikwa ndani yako, ya kwamba hiki hakiwezekani. Unaweza ukakutana na mazingira yakakwambia hapa baba haiwezekani, huwezi kutoboa. Lakini kwa Mungu inawezekana. Na uko mahali hapa siku ya leo kwa sababu Mungu amekukusudia. Utakapoketi katika kile kiti, utakapoketi katika ile ofisi, Mungu atakapokufikisha katika kile kiti, katika ile ofisi, unayo kazi moja tu ya kuanza kutafakari makusudi ya Mungu, ya kuanza kufanya vitu kwa maono. Usifanane na yule mtu aliyeenda kuuliza tu mbili mara mbili akarudisha ripoti. Nenda extra miles. Na Mungu wa mbinguni anaenda kuachilia huo uweza ndani yako, maana uweza huu pia unatoka kwa Mungu mwenyewe, lakini unaenda kwa yule mwenye kiu. Anasema kila aonaye kiu aje anywe maji, aje anunue pasipo fedha, pasipo dhahabu. Unanunuaje? Unanunua kwa kiu. Ukisha kuwa na kiu ya iko kitu ndani yako, alafu ukaanza kukifanyia kazi iko kitu. Maandiko yanafananisha ni zaidi ya fedha, ni zaidi ya dhahabu. Anasema njoo ununue. Bwana Yesu atusaidie sana. Mkono wako ni kiu ulio nayo utakayoijenga kwenye iko kitu. Hiyo kiu itakusaidia kuweza kutanua, itakusaidia kujifikirisha mara mbili ya kwamba hapa niende vipi ili niweze kufika kwenye malengo Mungu aliyoyakusudia. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine. Haufanani
Haufananishwi na kitu kingine.
Unafanya mambo
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi.
mwanadamu Unatoa faraja,
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi.
Haufananishwi, Chemka, ana kiu, anatamani, anasema Mungu, ninatamani kufanya jambo fulani. Yaani ndani ya ninaposema haya namaanisha hivi. Yule ambaye moyo wake ndani yake ni kama unalipuka, anasema Mungu, ninatamani, ninatamani, kuna jambo anatamani kulifanya. Hebu pita hapa mbele. Lakini wengine tubaki hapo hapo. Neema ya Mungu iko pote, hapo ulipo pamoja na hapa. Lakini kwa yule ambaye moyoni mwake anasikia kama kuna waka moto, yani unaona kama vile kuna kuchelewa fulani, unachelewa, njoo hapa mbele nikuombee. Na kwa nini tunaomba namna hii? Kwa sababu shetani anatazama ndani ya mioyo ya watu, na akiona spidi unayotaka kuchomoka nayo, anaweza akatafuta namna ya kukuwekea kikwazo ili usiweze kufika katika hilo eneo.
Nimekuja kwako kuabudu wewe mtakatifu,
Nimesema yule tu ambaye moyoni mwake anatamani, ana kiu ya maana, yani ana kile kitu anasema natamani Mungu nifanye cha tofauti, ndio huyo, njoo hapa mbele.
nimeacha vyote nimekuja kwako, nikuabudu wewe mtakatifu,
Utaweka mkono wako mmoja kwenye kifua chako na mwingine utaunyanyua juu. Alafu nitaenda kuomba, nitakuongoza kwenye hii sala, alafu utanifuatisha.
nimeacha vyote nimekuja kwako.
Baada ya hapo nitaanza kukuombea na wewe utaanza kuomba mwenyewe. Sema, ee Mungu Baba, niko mbele zako, nimesikia habari zako, moyo wangu unatetemeka. Nimekuona e Bwana, makusudi yako na mapenzi yako katika maisha yangu, nami nimetambua yanipasayo kufanya, lakini pasipo wewe mimi siwezi. Ninahitaji msaada wako, ninahitaji rehema zako, ninahitaji msamaha wako. Yamkini kuna mahali nilipokuwa nimekosea, ambapo pangenizuia nishindwe kufika uliponikusudia. E Bwana Yesu, ninaomba rehema, ninaomba toba, nisafishe, nitakase, safisha jina langu mahali lilipochafuliwa, ambapo kama ningenyanyuka ningeweza kuchafuka na kuweza kuzuiliwa. Nitakase e Bwana, takasa majina yangu, takasa muonekano wangu, takasa kazi yangu, takasa kila kitu changu, ili kifae e Bwana kwa ajili ya utukufu wako. Bwana Yesu, ninakuomba futa kila andiko lililoandikwa ndani yangu kinyume na makusudi yako, kwa damu yako Yesu Kristo, kwa damu yako Yesu Kristo, futa kila andiko iliyoandikwa ndani yangu linalonitoa katika mapenzi yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, amen. Sasa utaomba kwa maneno yako, alafu na mimi nitaenda kuomba. Na wewe uliyeko huko nyuma, omba kwa bidii. Mungu akusaidie uweze kufika mahali alipokusudia, lakini pia akafungue macho yako upate kuona yale yaliyo mapenzi yake, na ukakubali kutumika katika vipawa ambavyo Mungu kaviweka ndani yako. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tuko mbele zako Bwana katika mchana huu wa siku ya leo. Tumekaa mbele zako na kutafakari maneno yako ya uzima. Tumeuona wema wako Bwana na uaminifu wako kwetu. Asante Mungu kwa sababu neno lako linasema, neno lako litokalo kwako Bwana halitarudi bure, litatimiza mapenzi yako, litayafanya yale Bwana uliyoyakusudia katika maisha yetu. Nasi Mungu tumesikia neno lako, naam, katika jina la Yesu Kristo tunalipokea hilo neno, tunalipokea e Bwana, tunalipokea kwa jina lako, tunalipokea kwa utukufu wako, tunalipokea katika mioyo yetu, tunalipokea kwa jina la Yesu Kristo. Nasi Mungu wa mbinguni tunaomba e Bwana, kwa njia ya Roho yako Mtakatifu, andika maneno haya katika vibao vya mioyo yetu, andika uweza wako Bwana katika vibao vya mioyo yetu, andika uweza wako katika vibao vya mioyo ya watoto wako, kila mmoja kwa namna ulivyomwitia. Mungu ninakusihi, andika, andika picha katika maisha yake, andika habari ya maisha yake. Maandiko yanasema sisi ni barua tunayosomwa na watu wote, inamaanisha ndani yetu yako maandiko yanayosomeka katika uso wa nchi. Mungu ninakusihi kwa jina la Yesu, futa kila andiko baya ndani yao, futa kila picha mbaya ndani yao. Andika Bwana kusudi lako, andika maono yatokayo kwako katika jina la Yesu Kristo, wewe Mungu ambaye uliwaotesha ndoto akina Danieli, wakapata kujua majira yao, wakapata kujua mambo ambayo mfalme alikuwa amefungwa. Mungu, ninaachilia huo uweza ndani ya watoto wako hawa, ninaachilia kile kipawa kilichokuwa kwa kina Danieli na kina Yusufu kikaingie ndani yao, wakapate kuona Bwana future yao, wakapate kuona Mungu mambo uliowaitia kufanya, wakapate kuona kesho yao katika jina la Yesu Kristo. Ninabomoa kila ngome ya mawazo mabaya iliyojengwa ndani yao katika jina la Yesu. Haijalishi ilijengwa na nani, mwenye cheo cha namna gani, haijalishi iliandikiwa sheria gani, kama lilivyoandikiwa sheria la Suleimani ya hekalu la Suleimani, kama zilivyoandikwa sheria za Musa. Yesu Kristo, ulipokuja Bwana, ulibomoa hiyo misingi iliyokuwa kinyume na kusudi lako, ile picha tofauti iliyojengwa ndani yao. Mungu, nami ninakusihi katika jina la Yesu, katika siku hii ya leo, bomoa kila ngome ya mawazo mabaya, bomoa kila ngome ya mawazo mabaya. Ninaangusha kila fikra potofu, ninaangusha kila mawazo potofu, ninaangusha kila fikra potofu katika jina la Yesu Kristo. Ninawatamkia uweza wa kuona sawasawa na Mungu ulivyokusudia katika jina la Yesu Kristo. Uweza wa Mungu ukabadilishe maisha yao, ukabadilishe Bwana, ukabadilishe kutazama kwao. Nami ninawatenga na kila vikao vibaya, kila baraza lenye mizaa, ninawafarakanisha nalo katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, ukawape neema na uwezo wa kujitenga nayo ili waweze kupokea kutoka kwako na kuishi sawasawa na mapenzi yako. Ninakushukuru Mungu wa mbinguni, maana neno lako ni amina na ni kweli. Nami ninakuamini ya kwamba Bwana umefanya. Kama vile Yesu ulivyowaita wanafunzi wako, ndivyo ninavyowaita watu hawa wanaolisikia neno hili katika huduma hii na katika utumishi huu, katika jina la Yesu Kristo. E Mungu, ninakusihi, badilisha kari zao e Bwana. Walipokuwa wakivua samaki, wape uwezo wa kuvua watu sasa, katika jina la Yesu Kristo. Ninawaita wakina Simoni wakaja e Bwana na mali zao, wakaja e Bwana na maono ya kuwa wanachokifanya kitaujenga ufalme wako na watapata thawabu mbele zako. Ninawaita Bwana wataalamu wa kujua siasa katika nchi, achilia hivyo vipawa ndani ya watoto wako, achilia huo uweza ndani yao Bwana, kila mmoja kwa namna ulivyomkusudia, katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini ya kwamba Bwana umefanya. Amen. Tunaweza kurudi kukaa. Taomba kwa ajili ya mahitaji kwenye hili sanduku. Mungu wangu na Baba yangu uketie mahali pa juu palipoinuka, ninakushukuru kwa kuwa Bwana unafanya mambo zaidi ya tuombayo na zaidi ya tuwazayo. Nami ninaachilia mkono wako uokoao wanadamu, e Bwana, ukaunyoshe katikati yetu, e Bwana, ukaguse mahitaji ya kila mmoja. Achilia neema yako Bwana, achilia fadhili zako Bwana, achilia rehema zako katika jina la Yesu Kristo. Ninatamka majibu ya uhitaji wao, ninafungua kila kifungo kilichofunga majibu yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninatamka nguvu ya Mungu ikapite na kuwatoa mahali walikofungwa, ikapite na kuwapa majibu ya uhitaji wao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tukiendelea kumtafakari Bwana, tutaenda kumaliza kwa kutoa sadaka yetu ya madhabahu. Kwa wale wageni, tunayo sadaka ya kuwategemeza watumishi wa Mungu. Kwa hiyo kama unacho chochote au una ahadi ya kuweza kuahidi, unaweza ukaandika na Mungu akupe uaminifu wa kuweza kwenda kufikisha. Nitaenda kuomba kwa ajili ya hiyo sadaka na Mungu wa mbinguni atakubariki kwa kadri ya utoavyo. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, si kwamba tuna vitu vingi sana ambavyo Bwana umetupatia. Hivi vichache ambavyo umetupa Mungu wetu, tunakuja navyo kwa moyo wa shukrani, tukijua ya kuwa Bwana umewaweka watumishi wako kutumika mbele zetu. Nasi ye Mungu tunatamani kubariki mioyo yao, tunatamani Bwana kukushukuru pamoja nao kwa namna unavyowatumia, kwa namna unavyowaongoza. Mungu, ninakusihi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, achilia fadhili zako Bwana juu ya kila mmoja ambaye moyo wake umetamani na umekusudia kutoa. Mungu, ninakusihi kwa jina la Yesu ukambariki ye Bwana, ukamfanikisha hata yule ambaye Bwana moyoni mwake anatamani kuja kutoa ahadi na kuweza kukutolea. Mungu, ukafanikisha mipango aliyo nayo, ukaweke njia mahali pasipo na njia, ili Mungu tuweze kufanya kazi yako na kuweza kuleta utukufu wako Bwana. Sante kwa kuwa Mungu umeyafanya yote. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, Amen. Basi tutakuja wote na kutoa sadaka, na Mungu wa mbinguni akubariki sana.